Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutolewa na Azam kwenye kombe la Azam Sports Federation, lakini pia matokeo mabovu ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara, lakini bila kusahau lile la kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo Simba walitolewa kwenye hatua ya robo fainali na Wydad. Hiyo inaelezwa ya kwamba imempa hasira na uchungu tajiri Mohamed Dewji, na taarifa zinaeleza ya kwamba Mohamed Dewji amepanga kuisafisha timu hiyo. Mohamed Dewji tajiri amepanga kufanya mabadiliko makubwa mno kuelekea msimu ujao wa 2023 2024 kutokana na Simba vile ambavyo imemuumiza kweli msimu huu. Simba wamekuwa na msimu mbaya katika misimu yote naweza kusema ambayo ya hivi karibuni, kwa sababu ukiangalia makombe yote muhimu wameyakosa. Ukija kwenye ngao ya jamii Simba walikosa baada ya kufungwa na mtani wao, lakini pia kwenye kombe la Mapinduzi ni kombe ambalo pia Simba walilikosa. Lakini tunakuja kwenye kombe la Azam, kombe la Azam ndio hilo, wametoka kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC, japokuwa wengi waliona ya kwamba Simba hilo ndio kombe lao pekee ambao wamelibakisha pengine kulipigania msimu huu. Kwenye ligi kuu mambo ni magumu kwa sababu ukiangalia mtani wake, mpinzani wake mkubwa Yanga Africa kwa sasa hivi yuko kwenye bado nafasi ndogo, bado mechi moja ili mradi aweze kuchukua ubingwa huo. Lakini ukija kwa michuano ya kimataifa tunaelewa kile ambacho kilimtokea Simba baada ya kutolewa na Wydad Casablanca. Mohamed Dewji ameona kwamba amepata hasara kubwa mwaka huu, japokuwa ya kwamba alisajili wachezaji wengi sana kwenye dirisha kubwa la usajili mwaka 2022 2023, lakini pia akaja akafanya maboresho madogo kwenye dirisha dogo mwaka huu 2023. Tukumbuke kipindi cha 2022 dirisha kubwa linafunguliwa kuelekea ligi ya msimu wa 2022 2023. Simba waliweza kufanya usajili wa wachezaji kama Victor Akpan, Okwa, lakini bila kumsahau Okra, Augustine Okrah pamoja na Nelson Okwa. Ni wachezaji ambao walisajiliwa, lakini bila kumsahau Otala ni mchezaji ambaye pia alisajiliwa na Simba. Wachezaji wa kimataifa hao ambao wengi waliamini ya kwamba watakuja kufanya kitu, bila kumsahau Moses Phiri. Wengi waliamini ya kwamba watakuja kufanya kitu kutokana na ligi ambazo walikuwa wanacheza, lakini pia wachezaji wa kimataifa ambao Simba waliona wana viwango vikubwa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wachezaji wale hakuna kitu ambacho wamekionyesha Simba mpaka sasa hivi. Kusema ya kwamba Simba walifeli kwenye usajili wa dirisha kubwa msimu uliopita. Sasa hiyo wakaja kuja kusawazisha kwenye dirisha dogo la usajili, ili mradi kuweza kuhakikishia wanafanya vizuri kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa wanafanya vizuri. Lakini kwa kile ambacho kimekuja kuonekana ni kwamba hakuna kitu ambacho wamekifanya, pamoja ya kwamba sasa hivi katika wachezaji wale ni mchezaji mmoja tu ambaye anaonyesha ana performance nzuri, nazungumzia Jean Baleke ambaye mpaka sasa hivi ana mabao 8 kwenye ligi kuu, lakini pia hata kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika amefanya vizuri, japokuwa Simba imeweza kutolewa. Kwa hiyo dirisha dogo walimleta Baleke, wakamleta Sawadogo pamoja na Saido Ntibazonkiza, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwa Sawadogo inaonyesha kabisa Simba wamefeli kwenye usajili wake. Kwa Saido Ntibazonkiza alikuja kwa nguvu kipindi anasajiliwa, lakini mpaka sasa hivi watu wanaona kabisa moto wa Saido Ntibazonkiza unazidi kupungua, moto umezima. Hii ni moja kati ya kitu ambacho wanasimba hawana furaha, wanasimba wamekosa furaha sana msimu huu baada ya matokeo mabovu, lakini pia kikosi chao hakina wale wachezaji tunasema kwamba timu pana. Wanakwambia tulikuwa tumezoea Simba wanakuambia bwana sisi tuna timu pana. Akitoka mtu anaingia mtu. Kama ukumbuke Simba ya msimu wa mwaka 2019 2020 ilikuwa Simba kwelikweli. Simba ya 2018 2019 akitoka mtu anaingia mtu. Simba ile watu wanakuambia pira biriani, lakini sasa hivi atakayetoka atakayeingia watu wanashika kichwa. Da, Bora hata anayetoka kuliko huyu anaingia. Kwa hiyo ni Simba ambayo wengi mpaka sasa hivi wameona imeendaenda tu, lakini hawaelewi imeendaje endaje. Yaani ni Simba ambao mashabiki hawakuwa na furaha nayo tokea mwanzo, japokuwa ilifanya usajili, lakini Simba inaonyesha ya kwamba hali siyo shwari. Sasa taarifa ni kwamba Mohamed Dewji amepanga kupunguza baadhi ya wachezaji awaondoe, ili mradi aweze kusajili wachezaji wengine, na katika majina makubwa ambayo yanazungumzwa pengine kuondoka katika dirisha kubwa la usajili, hawatakuwa tena na nafasi katika kikosi cha Simba. Lipo jina la beki kisiki kutoka Kenya, Onyango, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba Erasto Nyoni pengine akapewa kitengo chingine pale Simba, lakini sio kucheza tena. Lakini zinaelezwa ya kwamba Peter Banda na Pape Sakho huenda nao pia wakaenda sehemu nyingine, kwa sababu ya kwamba ni wachezaji wadogo, lakini wameshindwa kupambania kupata namba. Kwa Banda inaelezwa ya kwamba Simba watamalizana naye, lakini bila kumsahau Okra. Pia Okra inaelezwa ya kwamba safari yake ya Simba ndiyo basi tena. Lakini Victor Pen na Okwa ambao wao walitolewa kwa mkopo katika klabu ya Ihefu, wale inaelezwa hawana nafasi tena ndani ya Simba. Kwa hiyo Simba itamalizana nao huko huko, kwa sababu wao mkataba wao ulikuwa ni mfupi, sio mrefu. Lakini hata ukiangalia wachezaji hao ndani ya Ihefu pia hawapati muda wa kucheza. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba walifeli na Ihefu napo pia wamefeli. Ukija kwa Otara mchezaji ambao Simba walimchukua kwa shamla nyingi beki, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu, na inaelezwa pia beki huyo safari ya kuelekea kwao, kuelekea kwenye maisha mengine, timu nyingine imeiva. Lakini ukija kumzungumzia mchezaji kama Chama, Chama ni mchezaji mzuri sana, lakini inaelezwa sio Mo Dewji bali ni kocha Robertinho haoni Chama kuendelea kubaki Simba kutokana na mchezo wake, aina ya mchezo ambao anaocheza Chama. Kwa Robertinho ameomba pengine Chama afanyiwe mpango, aletwe mwingine, ama kama sio mwingine atolewe akatafute maisha sehemu nyingine. Wapo wachezaji wengi wa Simba ambao inaelezwa ya kwamba hawatakuwepo na wekundu wa Msimbazi katika msimu ujao kutokana na performance mbaya, na hii imemkasirisha mno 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 Tajiri Mohamed Dewji ambaye hataki kabisa. Na kwenye benchi la ufundi inaelezwa ya kwamba pia kuna mabadiliko yatafanyika, japokuwa kuna asilimia kubwa ya kocha Robertinho kubakia. Kuna nafasi kubwa ya Robertinho kubakia ili mradi itengeneze Simba ya msimu ujao, lakini kuna mabadiliko ambayo yanaelezwa yanaweza yakafanyika. Huenda kocha msaidizi wa Simba Pep Juma Guardiola Mgunda huenda ikawa ndio mwisho msimu huu kuitumikia wekundu hao wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa golikipa inaelezwa ya kwamba Simba wana mpango wa kutafuta golikipa mwingine wa kimataifa, yani Manula, lakini golikipa mwingine wa kimataifa kwa sababu waliopo kama bado hawajafikia vile viwango ambao Simba wanavitaka. Lakini pia tukumbuke kwamba Simba yupo kwenye kombe lingine bwana. Kuna kombe lile ambalo linakuja kuanza hivi karibuni la Super Cup la Africa, ambao Simba nao ni mmoja kati ya timu ambazo zipo humo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya hicho ambacho kinaelezwa, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.